Unafikiri ni sababu gani ambayo imepelekea kikosi cha Young Africans uongozi kufikiri na kutafakari kwamba tutoke Chamazi twende KMC Complex Mwenge? Unafikiri ni sababu gani ya msingi kwa wewe mtazamo wako, kwa sababu bado haijawekwa bayana, ipi sababu ambayo imepelekea Yanga kuweza kuhama?
Mimi nachokijua mimi, japo kwenye hicho kikao sikuwepo ndani, lakini mafikirio yangu yananituma kwamba kuna ushirikiano tumekosa pale Azam Complex.
Ushirikiano upi huo?
Unaongea vizuri sana. Unajua mpira una mambo mengi mzee, mpaka unaenda kuwaona watu wanacheza dakika 90 kwamba huku nyuma nje ya uwanja kuna vitu vingi sana vinafanyika. Mfano kama mimi imani yangu inanituma, sisi pale Azam Complex tumekosa ushirikiano, na ushirikiano ambao tuliokosa, mtu ambaye mwenye anamiliki ule uwanja ndio tunaokimbizana naye kwenye mbio za ubingwa. Kwa maana hiyo inawezekana mwaka jana yeye mwenyewe Azamu anayemiliki uwanja aliamini wapi kakosea mpaka Yanga kawa bingwa. Inawezekana mwaka huu kaja akajipanga na hivyo vitu, na klabu kama klabu lazima itafakari. Imeona kuna ushirikiano tunakosa ule ambao tulikuwa tunaupata mwaka jana. Lazima ujitafakari ule uwanja wa mtu mzee. Na ndio maana tumehama, tumekuja kwenye uwanja wa serikali mzee. Yanga si serikali.
Mmewafuata wapinzani wenu, ndugu zenu.
Mpinzani na sisi tumemfuata Kinondoni pale ndio mwenye uwanja.
Mmemfuata KMC sio Simba.
Sasa Simba wewe mimi nakaa nyumba ya kupanga na ama naenda kuhamia nyumba ya kupanga. Mpangaji mwenzangu anitaki, sasa uone vichekesho hivi.
Sema inabidi sasa bwana mjenge nyumba sasa, maana yake kupanga panga hii.
Swala la kujenga nyumba mzee, kwanza anatakiwa Mungu kwanza akujalie. Unajua unaweza kawa na kipato afu mwisho wa siku usijenge. Wewe mimi imani yangu inanituma kabisa, yani Simba na Yanga kujenga uwanja ni swala la kawaida. Sijajua ni kitu gani ambacho kinawafanya wasijenge, kwa sababu kama unaweka bajeti ya timu B28 mzee, hivi viwanja vya Kinondoni Azam si viwanja vya bilioni 10 15 tu, lakini bajeti ya Simba na Yanga ifuatilie, utaambiwa tu bilioni 25, bilioni 28. Ina maana mimi naamini inawezekana kwa kitu ambacho wanachokitamani kukijenga kati ya Simba na Yanga, naamini wanataka kujenga viwanja ambavyo ni vikubwa zaidi, ndicho kinachopelekea kusuasua. Kama unavyomuona mtu ananunua gari zuri, lakini anakaa nyumba ya kupanga, anaamini nitajenga, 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 nitajenga. Hilo swala ulilozungumza ni swala zuri la kukumbushana, tuwe na makwetu. Leo hii tungekuwa na makwetu, hata huyu bwana Simba mimi nisingekuwa namsema vibaya, kwa sababu mimi Simba natangaza na uwanja Kinondoni, yeye anatoka mbele za watu, kanifuata, kanifuata, anasahau kwamba yeye mpangaji kama mimi, na pale ni kipato, ila namsii awe makini, asikimbie yeye bana.
Kwa Simba anaweza kakimbia yeye sasa.
Sasa kwani Simba umemsahau bwana? Si tulikuwa wote Chamazi.
Akakimbia naye.
Kaondoka kaenda Mwanza. Mwanza kaondoka.
Alienda nani kwanza? Alienda CCM Jamhuri akapigwa.
Jamhuri kamalizia bwana.
Na Mwanza alienda.
Alianza Mwanza kasuluhu na Azamu.
Mwanza.
Ya Morogoro kapigwa na ule nani ule?
Kila ni Mbangula.
Kina Mbangula.
Kaenda nani? Arusha.
Karudi Arusha, Arusha kaja kumalizia Chamazi.
Kwa mwaka jana Simba amehama viwanja vinne.
Viwanja vinne amehama. Sasa mimi alafu mwenzake sijatoka nje ya Dar es Salaam, bado nipo humu humu tunatalangai talangai na zulula.
Kuna
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.